The program of launching the new tea seedlings was conducted at Motonto Center in Bobasi, Kisii County. The main aim of the program is to increase and improve tea planting and production to various tea farmers in Kisii County. The meeting was attended by Maxwell Nyaanga, the chairman of Nyamache and Itumbe Tea Factory, the director Dr. Abel Kenyoru, the vice chairman Mr. Job Ndarera, factory unit manager Mr. Joshua Kerima. The meeting was also attended by the area chief Mr. Francis Nyabuto.
What we are saying, we are facing climate change problems. And because of this issue of climate change, we have decided to move towards clones which are resistive to climate change. And part of the clone we want to put in this area is the latest, which is able to resist problems in such kind of scenario. And we are also saying this is an area which has been left behind for quite some while. The kind of tea planting started from an area we call Borabu, and we kept on coming downwards. In this area we call it Chache. In Kisii, Chache means, I think in the lowland areas. So it used to have a lot of coffee, but that coffee does not exist now. And because this is the only crop which is existing and giving out money on a monthly basis, that's why we are encouraging our farmers by giving them the latest clones and by safeguarding our own factories from not having the volumes, which are a very big problem in terms of cost of production. So the more volume we have and the better quality we have, we'll be able to manage the cost of production, and there will be more money now going to the farmers. And that is our objective. And we are looking at this as a 5-year to 10-year program for purposes of uplifting the standards of our farmers. And we are wishing and we are saying the administrative sector to enable us have a lot of security for purposes of this crop coming out of the nursery and going to the farmers. And this kind of crop which is going to come from here, this clone, it is going strictly to go to this area, nothing like going anywhere. We are mapping this area. We have got our extension services. Their job from now on onwards is to map areas and see the farms which do not have, and we see the kind of numbers which are required. And that is our
Huwezi kaa mahali pamoja. Ile tuko na Nyama Itumbe Tea Factory, lazima tuwe na chai nyingi, alafu hiyo miaka ingine tupate factory ingine, ndio wakulima waendelee kupata mapato ya kutosha ya kupeleka watoto shule, ya kujimudu kimaisha. Na hapa leo tutalete ile mimea ambao iko resistant to any diseases na ile inatoa matawi mingi kwa mwaka. Hiyo ndio wakulima wakichuna mti moja unachuna kilo 3 mti moja. Sasa ukiwa na 3 na 1000 miti 1000 utakuwa na kilo 3,000, na kama unapata mshahara ya 30 shillings utakuwa unakula 90,000. Sasa unajua hiyo sasa umeenda mbali, uko sawa sawa, utaweza kujimudu kimaisha. Ndio sababu tumesema tuungane na wakulima wa hapa, tuungane na management na all board of directors, ili ndio tuendeleze hii mradi, ndio factory zetu zisikose chai ya kusaga. Hiyo ndio aim ya siku ya leo, na tunafurahi kwa sababu imekuwa successful, na tunaomba hata hii nursery iendelee na iwe successful vile mkutano wa leo ulikuwa.
Sasa leo tuko hapa Motonto kulaunch maneno ya new clones ya majani chai kwa wakulima wa sehemu hiyo. Sasa mimi kama kiongozi ya majani chai, kwangu ni pande ya huko Igare, ya Boitang'are, na wasihi wakulima wa Bobasi, Nyamache, Itumbe. Hii si mahali peke yake tunataka kuweka nursery. Tunataka kuweka nursery pande zote, maana hata nao wako na nguvu na wako na mahali pa kupanda chai kila sehemu ya area hii zote ya factory ya Bobasi. Nataka kusema kama mko na mahali Kwa zoni zenu mtaweza peana ripoti, tukuje tuweke hizi clones hapo, mpeleke kwa mashamba, mupande ili tupate pesa tuweke kwa mfuko. Hii maneno mingi eti tunataka kusema eti chai haina pesa, chai haina pesa kwa barabara, lakini mwenye ameenda kwa shamba kupanda chai yake na kutengeneza pesa iko kwa mfuko. Wakati unaongea wewe chai haina pesa, huyu mkulima ambaye ameenda kwa shamba yeye pesa yake iko kwa mfuko. Sasa huwezi kuitoa hiyo pesa kwa mfuko na ukiwa kwa barabara. So kwa hivyo nataka kusema sisi sote kama viongozi tunataka kushirikiana na wakulima tubadilishe maneno ya ukulima wa majani chai katika sehemu zetu hapa Itumbe Nyamache.
Within 1 year, we intend to have almost 300,000 kgs of green leaf from those particular bushes. Our intention is to have a nursery that can be able to be recycled from year to year. So within a period of 3 years, we'll be able to have almost 1 million kgs, 1 million bushes which have been propagated. And when we have bushes, then we are saying if the productivity is 1 kg per bush, then within a period of 3 years, we should be able to have almost a million kgs added to Itumbe and Itumbe Tea Factory specifically. And the reason as to why we have come to this place, which is Chache, is because there is land, but there is no enough tea. That is again to assist Itumbe Tea Factory so that it can be able to take care of the cost of production, which is normally very, very, the cost of production which is high. The other thing is the reason as to why we are bringing the clones, and I want to say that the clone that we are going to introduce here is clone 318, and the reason why we are bringing it here is because of the productivity. That is the number of bushes, the number of kgs per bush per year, which is higher, which can almost to 2.5 kgs per bush per year when taken care of. That will be able to assist us. And again, the establishment of the nursery itself will be able to assist us to replace the bushes which have also stayed for a very long period of time, because one thing we realize is that there is tea that was planted almost like 60 years ago. So that requires to be replaced. For you to be able to replace it, you must have the seedlings, and that will be able to assist us if we continue establishing these particular nurseries that we are having.
On this project, kwa wale ambao mtakuwa mnaajiriwa hapa, pesa yenye mtakuwa mnapata iwe inawasaidia hasa mpelekee watoto shule, hata wale ambao hamjakata SHA muweze kukata ili mpate vizuri ya kwenda hospitali mkiwa mnatibiwa huko. Na zaidi ya hapo tunazingatia mambo ya watoto waende shule, na wale vijana ambao mtakuwa mnapata hii kazi muweke hizo pesa, wale ambao mtakuwa mnaingia university iwasaidie. Lakini pia tunataka usalama wa hali ya juu katika pande hii, kuanzia mwanzo muangalie ile materials ambayo itakuwa hapa, wale field officers ambao mtakuwa hapa ground, muhakikisha kwamba kila kitu kinaenda na mpangilio kuanzia mwanzo mpaka wakati wa mavuno, na muone kwamba mko na ratiba ya jinsi watu watakuwa wanapokea hii chai, ndio iweze kusaidia watu wetu hapa. Na hasa kitu ambacho nawaomba mshirikiane na wale wa idara ya misitu. Miti ya gum trees imeharibu chai ya wakulima, imeharibu mimea ingine. Afadhali muambie watoe ili tushirikiane, wapande kahawa, wapande avocado hash na wapande chai, ndio wapate mapato ya kuwasaidia.
Reporting for Kurunzi News from Kisii County, I'm Presenter Enoch Gichana.